Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Rais mstaafu wa awamu ya nne ya uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Oktoba 23 tunaweza sema amevunja ukimya na kuamua kufika Ikulu kwa ajili ya kuonana na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Ikiwa kwetu sisi tunaona ni kitu chema na kizuri kwa mstaafu Kikwete kumsabai Dr. Magufuli aliyepo madarakani hivi sasa. Nimekuja kumsalimia na kumtakia kila la heri. Anafanya kazi nzuri, aendelee tu kuchapa kazi, na sisi tupo kwa namna yoyote ya kumpa nguvu, tupo tayari kumsaidia, alisema Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete. Baada ya mazungumzo yao, Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete alisema wamekutana kwa utaratibu wa kawaida wa kusalimiana na kutakiana heri katika majukumu. Aidha, Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete amebainisha kuwa Mheshimiwa Rais Magufuli anafanya kazi nzuri na amemtaka aendelee hivyo hivyo. Mtazamaji wangu, nimekuletea hapa video, tumsikilize kwa ufupi.
Nimekuja kumsalimia tu, siku nyingi hatujaonana. Kumsalimia siku nyingi hatujaonana, kumtakia kila laheri. Anafanya kazi nzuri, aendelee tu kukandamiza. Aendelee tu kuchapa kazi. Na sisi tupo kwa namna yote ya kumpa nguvu, kumsaidia, tupo tayari kumsaidia. Asante sana. Haya, wabeja sana.
Wabeja sana. Salimia nyumbani.
Huyo alikuwa Rais mstaafu JK akiondoka baada ya mazungumzo na Rais wa sasa JPM. Ni furaha kwetu kuona viongozi wanakutana na kushauriana mawili matatu. Mimi sina la ziada zaidi ya kuendelea kuwaombea Tanzania yetu izidi kusonga mbele. Vile vile niliona ni sahihi kukujulisha wewe kuhusu hili la wakuu hawa kukutana. Nikuulize mtazamaji wangu, wewe ungepata nafasi ya kukutana na Rais John Magufuli, ungependa kumwambia nini? Niachie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Jina langu naitwa Rehema Kavishe kutoka Limu Media. Asante.